Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajawazna bibani Israila al-bahra faatba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Al'ana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Tunaondokea kwenye aya nambari 90 leo ya suratu Yunus, sura ya 10. Aya zilizopita tuliambiwa Nabii Musa aliambiwa aiandae jamii yake kubeba mila na utamaduni tofauti na uliopo Misri. Kwa hiyo awatengenezee mazingira ya nyumba za kufanya ibada zao kwa mujibu wa itikadi yao, na wanyooke katika kufuata amri za Allah, wao mitume na wafuasi wao. Na aliomba Nabii Musa Firauni na watu wake waangamizwe kwa sababu hawatengenei. Allah akamwambia, nimejibu dua yenu, lakini na nyinyi msije mkaiga wanayoyafanya, kuweni na msimamo, kuweni kweli watu wa dini na muishi kwa mila, utamaduni, silka na dasturi za dini yenu. Na tuliambiwa hapa na shekhe kwamba baada ya Musa kuomba dua ile, sio siku ya pili Firauni aliangamizwa. Alikaa miaka kadhaa mpaka akaja akaangamizwa. Wajawazna bibani Israila albahra, ulipofika wakati wa kuitikiwa dua ya Musa sasa kuangamizwa Firauni na serikali yake, Allah anasema wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha Bani Israil bahari. Wanatoka Misri wanaenda upande wa pili Palestine, wakapitia baharini. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwa, Firauni na majeshi yake waliwafuata wana wa Israeli kwa lengo la kwamba wawarejeshe, na baada ya kuwarejesha wawaadhibu kwa kosa la kufanya uasi. Wanawatesa, lakini pia hawawaruhusu kuondoka Misri, wabaki hapo hapo. Kwa hiyo Firauni alipopata taarifa Musa anawatorosha jamaa zake wana wa Israeli usiku, Firauni aliita watendaji wake, wakuu wa vikosi, akawaambia hawa jamaa washatukera, wafuatilieni na muwarejeshe, na lazima tuwaadhibu. Kwa hiyo operation Allah alishaiandaa, katengeneza sababu na sababu ikatiki. Firauni kakusanya wakuu wote wa vikosi, akawaamsha na mawaziri wote wenye dhamana za wizara zao, Wakurugenzi wote wenye idara zao. Hii ilikuwa ni operation kabambe. Tokeni, twendeni, au lazima leo watatujua si nani. Wajawazna bi bani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israeli bahari. Faatba'ahum Firaunu wa junuduhu, wakafuatwa na Firauni na majeshi yake. Baghyan wa adwa, waliwafuata kwa dhulma na uadui. Hata idha adrakahu algharaqu, mpaka ulipofika wakati Firauni anazama, keshadhibitiwa na maji. Qala, hapo ndipo Firauni aliposema amantu annahu la ilaha illa Allah illa alladhi amanat bihi banu Israil, nimeamini sasa kwamba hapana mola wa kuabudiwa ila yule waliyemwamini wana wa Israeli. Maana hata kumtaja jina hataki. Mpaka kwenye hali hiyo analisikia jina lake linatajwa kila siku, lakini hakusema ashhadu an la ilaha illa Allah, wala hakusema amantu billahi. Kasema amantu, ninaamini, annahu, ya kwamba la ilaha illa alladhi, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye amanat bihi banu Israili, Banu Israili wamemwamini. Yule waliyemwamini Banu Israili kuwa ndiye Mungu wa haki, naamini na mimi sasa yule ndo Mungu wa haki. Wakati anakufa, wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa hivi ni miongoni mwa Waislamu, nimejisalimisha, nimesarenda kwa Mungu wa Banu Israili. Lakini akaambiwa alana, maneno hayo unayajua sasa hivi tena ushachelewa. Waqad asaita qablu, muda mrefu kabla ya kufikwa nawe na janga hili uliamrishwa, uliagizwa useme hivyo, ukaasi, umekataa. Wa kunta minal mufsidin, na sio kukataa tu, ulikuwa ni katika waharibifu wakubwa. Umedhulumu watu sana, umeua watoto wanaozaliwa hawana hatia, umefanya, umefanya, maneno yako ya jeuri yamekithiri mno. Sasa hivi ushazidiwa nguvu, ndo unaamini. Kwa hiyo maneno mazuri hata ya kutamka shahada, kuleta toba, wakati ukashatiwa mkononi, hayasikilizwi wala hayazingatiwi. Alichoambiwa kaambiwa, falyauma nunajjika bibadanika, leo tutauokoa mwili wako tu. Utakufa leo, lakini mwili wako hatutaupoteza kama watakavyopotea wengine. Wote waliozama maji hakuonekana hata mmoja, isipokuwa yeye Firauni. Baada ya muda alikuja kuonekana, mwili wake umeonekana. Na Allah ndivyo alivyomwahidi, kamwambia falyauma, basi leo, nunajika bibadanika, tutauokoa huu mwili wako tu, utapatikana na watu wa duniani. Na tunauokoa mwili kwa malengo, litakuna liman khalfaka aya, tunataka wewe uwe ni somo, ni ishara yetu kwa watakaokuja baada yako. Wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun, na walio wengi katika watu tunawasomea aya zetu lakini wanazipuuza, hawaziamini. Wanaozifahamu huwa hawazifanyii kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lamma dhakara ta'ala du'a Musa ala Firauni at-taghiya litughyani, baada ya Allah kututajia dua mbaya ya Musa aliyomwapiza Firauni kwa sababu ya upotovu wake. Dhakara huna, hapa kwenye aya tunayoondokea nayo leo, Allah anasema ma hadatha li Firauna wa junudihi, kilichomtokea Firauni na majeshi yake. Muda ulipita, lakini siku ile dua ilipojibiwa, Allah anasimulia alichomfanya Firauni na majeshi yake na mawaziri wake, wakurugenzi wake. Ala kulli hali, serikali nzima iliondolewa madarakani bila ya vita vya kutumia silaha. Allah kapambana mwenyewe. Min al-ighraqi fil bahri, waliangamizwa kwa kuzamishwa maji baharini, walikufa maji wote. Natijatul baghi wal udwani, kuzama kwao maji ilikuwa ni natija ya dhulma yao ya muda mrefu na uadui. Waliishi kama maadui wa Mola wao aliyewaumba na maadui wa watu wanaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna imanahu, na aya hizi tunazosoma zinatufundisha kwamba Allah anatujulisha ya kwamba ingawaje katamka matamko ya imani Firauni, lakini Allah anatujulisha anna imanahu, imani yake Firauni aliyoileta wakati anakufa, lam yanfa'uhu, haikumnufaisha. Alifanya maneno yanayowakilisha kwamba ni mtu mwenye imani kutoka moyoni, kasema maneno, lakini imani yake haikumnufaisha. Liannahu imanu almutarri, kwa sababu ni imani ya mtu aliyelazimishwa, mtu aliye katika mazingira magumu. Ndio maana Allah akasema la ikraha fi dini, sitaki muwalazimishe watu kuingia kwenye dini. Huwezi kumshikia mtu silaha ukaambia leo ukitaka usitake utasilimu, ukusilimu na kuua. Mtu akalazimika kusilimu kwa kuogopa kuuawa. Haijaamrishwa watu waingizwe kwenye dini kwa mtutu, by hook and crook. Mshawishi umiliki moyo wake kwa kumtilia hoja na dalili mpaka akinai mwenyewe afanye maamuzi kwa ridhaa yake. Nimekubali kwa hoja hizi kwamba Mungu ni mmoja na kuanzia sasa mimi ninajisalimisha kwake. Lakini pakatengenezwa mazingira ya kuwalazimisha watu wakitaka wasitake wasilimu. Hata wakisilimu huwa hawajasilimu kweli, wamesilimu kwa kule kutezwa nguvu tu. Watu huteswa mateso ya ajabu kwa kulazimishwa waseme wanachotakiwa waseme, japo cha uongo. Sema na mimi nilikuwemo, sema nilishiriki. Unasema nilishiriki, lakini taabani roho yako. Unahisi nikikubali wanavyoniambia wataniachia, lakini wakati mwingine unakubali alafu yanaongezeka madhila. Maana wanasema Waswahili, hasidi hana sababu. Sasa Allah huwa anampenda mtu aliyekosea, lakini anapofahamishwa kuwa kakosea akafahamu na kwa ridhaa yake akakubali kujirekebisha, Allah huyu ndo anayemsamehe. Sasa Firauni yeye wakati yuko hai, mzima wa afya, bado yuko kwenye madaraka, karaiwa sana, lugha ya upole, maneno laini, tena sio kwa siku moja wala wiki moja wala mwaka mmoja, miaka imeenda. Anasemeshwa mtu mmoja, yeye ndo anazidisha kila siku dhulma, mpaka katiwa mkononi. Sasa ana hakika hapa sichomoki, ninakufa. Ndo katamka maneno mazuri, Allah hakuyakubali. Kwa hiyo anatufahamisha Allah kwamba katamka maneno ya imani Firauni, lakini wakati wa sakaratul mauti, na maneno yake mazuri ya imani hayawi na manufaa. Liannahu imanul muttarri, kwa sababu hii ni imani ya mtu aliyelazimishwa, mazingira yamemlazimisha aamini.
Na kama angelisalimika hapa baada ya kutamka maneno yake akarudi kwenye enzi yake, angerejea yale yale mambo yake, akalinda utawala wake. Kwa hiyo hakusilimu kikweli. Thumma dhakara, alafu baada ya hapo Allah akataja qissata Yunus wa taubatullahi ta'ala ala qaumihi. Baada ya kumaliza kisa cha Musa na Firaun, kikafuata kisa cha Nabii Allah Yunus alayhi salam wa taubatullahi ta'ala ala qaumihi, na toba ya Allah kwa kaumu ya Yunus. Watu wa Yunus wana bahati ya pekee, ni watu pekee tangu umeanza ulimwengu Allah kuhukumu kuwaangamiza, alafu akaghairi, akaiondosha adhabu yake kwa kaumu hiyo. Adhabu nani, sababu zake tutazipata tutaposoma kisa chenyewe. Wa khutimat suratu, na imemalizwa hii sura, au wa khatama Allahu surata alkarima, na Allah ameimaliza sura hii tukufu bibayani haqiqata tauhidi, kwa kubainisha uhakika wa tauhid, wa anna al-insana, na kwamba binadamu la yunjihi inda Allahi illa al-iman, hakuna chochote kitakachomuokoa binadamu akarudi salama kwa Mola wake ila awe mu'min. Kafiri hana salama, hata kama hakumdhulumu mtu, hata kama hakupata kuua, hata kama alifanya mema mengi kwa watu, kule kukosa kwake imani kwa Mola wake kunatosha kumtia hatiani. Kwamba binadamu anapokuwa kaondoka duniani hajamuamini muumba wake na akaishi kwa muktadha wa imani ya kumwamini muumba wake, huyu hana salama mbele ya Mola wake. Hayo ndio yaliyomaliziwa kwenye sura Yunus. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajawazna bi bani Israila al-bahra, tuliwavukisha Banu Israil bahari. Ai, maana yake qata'na wa addaina bi bani Israila al-bahra, tuliikata bahari. Qata'na, tulikata, wa addaina, na tukaiandaa, bi bani Israila, kuwaandalia wana wa Israil, albahra, bahari. Walitengenezewa njia ya kuvukia kutoka Misri kwenda walikoelekezwa kwa kupitia baharini. Hii inaitwa al-Bahru Suez. Walipita pale kwenye Suez Canal walipotengeneza sasa hivi watu njia ya kupita mameli makubwa ya kibiashara. Siku hizo hakukuwa na ile njia ya kupita kwa kibiashara, lakini kulikuwa kuna njia wanapita watu na vyombo vyao vya kawaida. Walipitishwa wana wa Israeli kwenye bahari ile, hata jawazuhu, mpaka wakavuka upande wa pili. Lakini hakuwa na bridge kama lililopo sasa bridge. Sasa hivi watu wamejenga daraja juu, chini kunapita mameli. Teknolojia za kisasa hizo. Juu kuna daraja yanapita magari, chini kunapita mameli makubwa makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakisimulia kisa hichi kwenye sura nyingi, na kwa ufasaha zaidi kimezungumzwa kwenye Suratu Shuara. Suratu Shuara kimezungumzwa vizuri kwa mchanganuo. Nabii Musa kawaambia watu wake wana wa Israeli kwa siri, usiku tarehe fulani, kwenye usiku wa manane tunahama, ambizaneni kwa siri wana wa Israeli wote, tunahama Misri, tunaelekea sehemu fulani.
Wakaambizana wana wa Israeli kwa siri, tarehe fulani usiku tunahama. Wakajiandaa siri yao wenyewe na wakatoka. Lakini kwenye jambo la kijamii kama hivi hakuna siri. Hama hama hii iliwaamsha baadhi ya majirani, wakaona tukio si la kawaida. Taarifa ikenda serikalini, akifikishiwa mzee Firauni mwenyewe. Tunaona wana wa Israeli wanatoroka. Firauni akatoa agizo kwa idara maalum, fuatilieni zoezi. Wakafuatilia wakakuta ni kweli. Firauni akatoa agizo kwa wakuu wa vikosi wote, wajibikeni, jipangeni vizuri kikazi, hawa jamaa wasije wakafanikiwa kutoroka Misri, kawazingireni muwarejeshe. Wana wa Israeli wakaona nyuma kuna majeshi ya Firauni yanakuja, na ni majeshi yameandaliwa vizuri, wamepanda mafarasi, wamebeba masilaha, wamevalia sare zao za kijeshi. Na wao kule walikoambiwa waende kuna bahari na hawana chombo, si kwamba kuna meli kule au boti inawasubiri. Huku tunakokwenda mwisho wetu ni hapa, ni maji sasa. Na huku nyuma tunakoangalia majeshi ya Firauni yashapata taarifa, yanatufuata. Pale ndo wakasema wana wa Israeli kumwambia mtume wao Musa, inna lamudrakun, Musa ushatuuzisha hapa, sasa ndo mwisho wetu, tumekamatwa. Sasa huku tunakwenda wapi na jeshi linakuja? Sio askari wawili, si defender moja. Majeshi, vikosi vyote. Na unajua Firauni alikuwa na vikosi vingi kuliko vyetu hapa. Hapa vinahesabika KVZ, JKU, KM, polisi na jeshi la wananchi. Firauni alikuwa yeye kila kukicha anaunda kikosi lakini na majukumu maalum. Sasa vikosi vyote vimetumwa viwashughulikie wana wa Israeli. Wakiangalia wanakokwenda hakuna njia tena, ni bahari. Wakamwambia Musa, inna la mudrakun, hapa tushakamatwa sisi, ushatuuzisha Musa. Mahali kijabalaa watu humsalitishia kiongozi au aliyetoa rai. Hapa hata imani ya Mungu hakuna, watu watakutazama wewe. Sasa umetutia kwenye matatizo. Qala kalla, Musa akaambia hapana, akamatwe mtu hapa. Kama nyinyi hammuamini Mungu, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi nina Mungu wangu ndo anayenipa maelekezo, atanielekeza, ataniongoza. Sasa kama una chembe ya imani ukishaambiwa hivyo kidogo utapunguza munkari. Kama humuamini Mungu, mimi ninamwamini Mungu. Nilichokifanya si maelekezo yangu, nimeelekezwa. Sasa mimi nina hakika aliyenielekeza nipitie huku nije mpaka hapa, ataniongoza nini cha kufanya. Allah anasema fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahra, tukamwagiza Musa, hapo hapo ulipofika piga kwa hiyo fimbo yako bahari. Fanfalaka, Musa akapiga bahari kwa fimbo yake ile ya miujiza, bahari ikaachiana. Fakana kullu firqin katawdi alazim, maji yameachiana hivi yakatengeneza njia 12 inasemekana. Kama alivyoomba maji, kaambiwa piga kwa fimbo yako kwenye jiwe, jiwe likatoa chemchemu 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika kabila za wana wa Israeli wakaambiwa, nyinyi mto wenu huu, nyie huu, kwa sababu watu watata, watu washari, hata kwa hiyo riziki wangegombana. Kwa kupunguza kidogo matatizo, Wakagawiwa kila kabila na chemchemi yake. Na katika kuvuka hapa yalizingatiwa makabila yao, wakatengenezewa njia 12. Kila kabila likaambiwa, nyie piteni hapa, nyie piteni hapa, nyie piteni hapa. Yaani bahari kubwa, maji yameachia achia yakatengeneza njia ya kupita kwa miguu chini kule kwenye bezi ya maji. Ukitizama huku maji, huku maji, wanapita watu, katikati kuna njia ya kupita kwa mguu kavu, na wengine wana njia yao, huku maji, huku maji, pana njia katikati ya kupita kwa mguu. Sasa hapo wafanyeje? Lazima watu wa vikosi kwanza wakae wapange nao, tunaingiaje? Wanasema watu wa tarehe, walipofika hapa Firauni, kwanza hawakuingia tu, ilikuwa kwanza watafute wataalamu wenye fani zao, watengeneze plani ya muda mfupi. Sasa hapa hawa watu washatawanyika, wanaingia humu kwenye eneo la maji, tunawadhibiti vipi? Lazima wapange. Maana Haman, waziri mkuu kwenye serikali ya Firauni, akamwambia Firauni, mzee, wewe tangu kupata akili yako tangu ulipokuwa mtu na akili timamu, ulishawahi kuyaona maji kukaa hivi? Akasema bado sijapata kuona. Haman akamwambia, basi mimi ninakushauri waachie wana wa Israeli waende zao, sie turudi Misri. Mnaionaje hiyo rai? Maka ili jambo kama lakini macho kiini macho hivi limekaa kimtego mtego hivi. Haman kaona, akamshauri Firauni, mimi nashauri tuwaachie wana wa Israeli waende zao, hawatudhuru kitu, hawajatuibia kitu, sie tuko kwetu hapa, turudi tukapange mambo mengine. Lakini jambo alilolipanga Mungu na analisimamia mwenyewe haliwezi kwenda tofauti. Alihamaki Firauni akamfokea Hamana kama mtoto mdogo, akamwambia mshenzi, mjinga sana wewe, moga kupita maelezo. Kwani wale si wanadamu, wanapitaje sisi tushindwe kupita? Twende! Akatoa agizo kwa wakuu wa vikosi, gawanyikeni, wafuateni kwa mujibu wa njia walizopita. Kila walipopita piteni, kawazungukeni, muwarejeshe. Kawagawa Allah wana wa Israeli, na wakagawika watu wa vikosi, wakawafuata wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanaenda kwa mguu, tena wamehama na vitu vyao vinavyobebeka, mali zinazohamishika wamechukua. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mbuzi wake mwenyewe wa kabila, sema watanifaa, nitaenda kufuga mbele, anachunga mbuzi wake. Kuna mwingine ana nini kabeba, anacho kitu chake, anaenda. Hawa watu wa vikosi, watu wa fahari, wana mafarasi yao, wana nini, wakaona ni jambo jepesi, wale wanaenda kwa mguu, tutawakuta tu, tutawazunguka na tutawarejesha. Cha ajabu, kila wakiwafukuza hawawafiki, na wale wanazidi kuondoka kwenye eneo la maji, mpaka wameshatoka wana wa Israeli wote kwenye maji, huku vikosi bado hawajesha kuingia kwenye eneo la maji, wanaingia tu. Nabii Musa alipoona watu wake wote washavuka eneo la maji, washavika upande wa pili, akataka kupiga ile bahari kwa fimbo yake, wala hajaagizwa. Akaambiwa waturukil bahra rahwa, hiyo bahari sasa hivi iache hivyo hivyo. Mwanzo uliagizwa usifanye kitu kama hujaagizwa. Waturukil bahra rahwa, bahari iache hivyo hivyo ilivyo, imegawika. Innahum jundun mughraqun, hawa watu hapa ndo wanatakiwa wazamishwe. Kwa hiyo hilo jambo sio lako, wewe elekea tu safari yako na watu wako, ya huku nyuma niachie mwenyewe.
Walikuwa wanachungwa chungwa na hao walioko ng'ambo ya pili, wote waingie kwenye maji, alafu Allah airudishe tu bahari kama ilivyokuwa. Wanasema watu as simple as ABC, kiulaini. Wametegwa, wameingia kwenye mtego, alafu wale waliokusudiwa kuokolewa wameokolewa, washavuka. Hawa waliokusudiwa kuangamizwa, maji yakarejeshwa kama yalivyokuwa, wakajikuta wako baharini, kina kirefu, wamekufa maji wote. Kwa ufupi iko hivyo. Qatana waadaina bibani Israila albahra, tuliikata na kuiandaa bahari kwa ajili ya kuwavukisha hapo wana wa Israeli. Bahru Suez ni bahari ya Suez au mto Suez. Hata jawazuhu, mpaka wana wa Israeli wote wakavuka kwenye eneo hilo. Faatbahum Firaun wa junuduhu, wakati wanapita kwenye eneo la maji walifuatwa na Firauni na majeshi yake, yani mpaka mzee mzima mwenyewe yumo kwenye operation, kaingia. Vikosi wako mbele wanafukuza na yeye yuko nyuma, anataka akashuhudie mwenyewe tukio popote atakapowakuta. Wamewafuata baghyan wa adwa, kwa ajili ya dhuluma, wamewadhulumu na wanaonyesha uadui dhidi ya hawa watu. Lahiqahum Firaunu ma junudihi dhulman wa udwana, Firauni kawafata wana wa Israeli yeye na majeshi yake kwa kuwadhulumu na kuwafanyia uadui. Wa talaban lilistilai bighairi haqi, walikuwa wanataka bado waendelee kuwatawala, kuwanyanyasa, na hawakuwa na haki ya kufanya hivyo. Wewe watu wako chini yako, ni raia wako, tena kuwadhulumu dhuluma zote hizi mbaya mbaya ya nini? Hawana maisha mazuri, kazi mbaya na ngumu zote wanafanya wao, watoto wao wa kiume wanauawa, hawana pa kushtaki, hawaonewi huruma. Kwa muda mrefu wamenyanyasika. Hata idha adrakahu algharaq, kasimamia zoezi hili Firauni baharini mle mpaka alipofikwa na kufa, anazamishwa maji, maji yasharejeshwa, maaskari wake hawaoni wako wapi, na yeye mwenyewe yuko peke yake, anajikuta anapiga mafunda tu, anakunywa maji tu. Alipozidiwa na maji anazama sasa. Hata idha hata bihi algharaqu, kule kuzama kulipokuwa kumemudu, maji yashamzidi nguvu, wa aiqana bilhalaki, akawa anayakini mie leo ninakufa. Unajua mtu alokunywa maji, hata kama unaogelea, bingwa wa kuogelea, lakini unaweza ukapigwa na muscles zikakubana, ukawa huwezi hata kunyoosha mguu tena. Ikikubana muscles kwenye maji ina na maumivu, unauma. Kwa hiyo akajua mie leo hapa sitoki na kufa. Alipojiona yuko kwenye hali ngumu, yuko peke yake, mabodyguard wote hakuna anayemuona hapo karibu. Qala, alisema Firauni, amantu annahu la ilaha illa alladhi, ninaamini kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye amanat bihi banu Israili, waliyemwamini Banu Israili. Yani nimemwamini yule Mungu wa Banu Israili, ndo Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Huyu si Allah amesema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Alimuangamiza Firauni kwa sababu ya maneno yake mawili. Makosa mengi kafanya, lakini kwa Allah iliyoudhi zaidi kauli zake mbili. Kauli ya kwanza kasema ana rabbukumul a'la, kawakusanya wananchi wake wote, asomwana aelekejiwe, kike kiume, hadharani, Akahutubia mkutano wa hadhara na akawaambia, fahashara fanada, kawakusanya wananchi akawahutubia. Faqala, katika hutuba yake akasema, ana rabbukumul a'la. Musa anamnadi rabbu wake, anataka aabudiwe peke yake. Sasa kwa taarifa yenu watu wa Misri, mimi ndiyo rabu wenu mkuu zaidi. Kama Musa anamnadi, anamtangaza rabu wake, mimi mkubwa kuliko rabu wa Musa. Ana rabbukumul a'la. Hii ni public lecture aliitoa kwa wananchi wote. Lakini kauli ya pili aliitoa kwenye jengo maalum kwa watu maalum, kwenye majengo yale kama ya bunge na nini, mahala ambamo watu wanadiscuss na wanatoa maazimio. Alitoa kauli Firauni kuwaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo kuanzia waheshimiwa wake kwenye serikali yake na raia wa kawaida walitakiwa wote wamfahamu yeye ndo Mungu mkubwa. Sasa Mungu mkubwa kaingia mkenge kwenye 18 za Mungu mwingine akatamka kushindwa, akasema ninatambua Mungu wa wana wa Israeli ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Kazidiwa. Mmeipata hiyo picha? Kathubutu kusema yeye ndo Mungu mkubwa kuliko Mungu wa Musa, na akawaambia watukufu viongozi wa nchi yake na serikali yake, mimi sifahamu kama nyinyi muna kiongozi, muna Mungu mwingine zaidi yangu. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi kwa ajili yenu kuwa pana Mungu mwingine zaidi yangu. Lakini kweli ilipodhihiri, alipoona ninakufa na sina msaada hapa, niko mwenyewe peke yangu, kamtambua Mungu wa Banu Israili. Qala inda idhin, alisema Firauni wakati huo anakufa maji, aqrartu, ninakiri, wasaddaqtu, na nimeamini, nimesadiki, bi annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Lakini kwenye Qur'ani Allah anasimulia, hakutaja hata jina la Allah, kasema yule wanayemwamini Banu Israili, na wana wa Israeli wamemwamini Allah, na mtume wao Nabii Musa kawaambia, fa ala Allahi tawakkalu in kuntum muslimin, kama ni Waislamu kweli mtegemeeni Mungu Allah. Kwa hiyo na yeye kasema yule wanayemtegemea wana wa Israeli ndo Mungu wa kweli, mie siye. Aqrartu, ninakiri, wasaddaqtu, na ninasadiki au nimeamini, bi annahu la ilaha illa Allahu rabbul alamin, kwamba hapana mola wa kustahiki kuabudiwa kwa haki ulimwenguni ila Allah, mola wa walimwengu wote, alladhi, mola ambaye amanat, wamemwamini, wa aqarrat bihi, na wamemkubali, wamemkiri Banu Israili, wana wa Israeli. Yule waliyemwamini wana wa Israeli, na mimi nishamwamini sasa. Wa ana minal muslimin, akamalizia maneno yake mazuri tu, na mimi ni miongoni mwa Waislamu kuanzia sasa hivi. Maneno kama haya angeliyasema jana yake, huenda labda yangemsaidia. Lakini kuna mahala mutatu mtume wetu katuambia toba ya mtu haikubaliwi hata akatubu na kusema maneno matamu kuliko asali. Wakati roho imeshafikia kwenye mituringa unakufa, imani ya mtu hupanda kuliko maelezo, na maneno mazuri huwa anasema ya kumwomba Allah, kumbembeleza, lakini wakati ule mtu hasikilizwi. Kwenye sakaratul mauti maneno yako mazuri yanatupiliwa mbali. Yajue maneno mazuri kabla hujatiwa mkononi, huenda Allah akakukubalia.
Lakini wakati wa sakaratul mauti imani itapanda, Mungu utamjua na maneno mazuri kama haya au kuliko haya utatamka, ila huwa hayazingatiwi wakati huo. Unakuwa umepoteza muda, unakuja kuyaleta maneno mahala sio pake. Mahala pa pili ambapo toba ya mtu haisikilizwi ni wakati Allah anapoleta maangamizi ya watu wengi, kama mafuriko, mji umeingia moto, tetemeko la ardhi na mambo kama hayo tunayoyasikia walifanyiwa wenzetu. Balaa ya Allah ishashuka na watu wote wakajua hapa hatuna msaada, hakuna teknolojia itayotusaidia wala waokozi ila Mungu mwenyewe. Imani hupanda na watu humjua Mungu na wanajua maneno mazuri ya kumbembeleza. Lakini Allah akishashusha balaa yake hamsikilizi yoyote. Tutahadhari na hayo maeneo matatu. Eneo la tatu ambalo toba haisikilizwi ni siku ambayo yatafanyika yale mabadiliko makubwa ya ulimwengu, kama jua badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi. Siku tutakapoona jua linachomoza kutoka magharibi kwenda mashariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aliyekuwa si Muislamu au si mtendaji mema kabla ya hapo, hana jema tena atakalolifanya likakubaliwa, hana toba atakayotubu ikazingatiwa. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Unaweza kufanya mambo yako ukenda na dunia yako ukastarehe, ghafla ukaja ukapata ajali, ajali mbaya ya kwamba roho yako ikutoke hapo hapo. Imani inapanda pale na unamjua Mungu, utasema tu maneno mazuri, lakini wallahi hayasikilizwi. Unakufa vibaya, unakufa vibaya. Kwa hiyo Firauni kapata nafasi hiyo ya kusema maneno mazuri, ya kuonyesha kesha kubali Mungu ni mmoja na kesha silimu. Taakidun lidawa al-imani, yani kazungumza maneno kwa taukidi, anatilia mkazo, anasisitiza madai yake ya kwamba keshaamini. Firauni huyo, yani anasema wa ana, na mimi, mimman aslama, nimeshakuwa miongoni mwa wale ambao wamenyenyekeza nafsahu, nafsi yao, lillahi, kwa Allah. Kwa hili ninaloliona, na mimi sasa hivi ni miongoni mwa Waislamu, watu waliojisalimisha kuyakubali maamuzi ya Mola wao, na mie nimo. Anaongea kwa msisitizo. Wa akhlasa fi imanihi, na mimi nimo miongoni mwa wale waliofanya ikhlasi kwenye imani zao. Kwa kweli sasa ninamwamini Allah. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas amesema, jaala Jibrilu alayhi salam. Kwenye operesheni hii sikaingia mwenyewe mfalme mkuu Firauni ambaye kajiita Mungu, ya kuwarejesha wana wa Israeli, na msimamizi wa operation ya Allah ni Jibril alayhi salam, alikuwepo. Occasion hizo zote mbaya mbaya mnazozisikia, Jibril ndo mwenyewe engineer mastermind, dhamana yake hiyo ya kiutendaji. Kwa hiyo Firauni alipokuwa anatamka maneno kama haya, jala Jibrilu alayhi salam, alikuwa Jibril alayhi salam anaweka fi fami Firaun, kwenye mdomo wa Firauni, atina, anashindilia dongo, makhafatan an tudrikahu rahma, kwa kuogopea maneno yake yasije yakapelekea Allah rehema zake zikamfika. Maana unafanya vituko duniani mpaka viumbe wa Allah wasiotamka wanakuwa hawako upande wako wewe. Seuze wanaotamka wenye akili kama hawa malaika. Unafanya makosa mpaka unachukiwa na kila chenye kuchukia. Sasa Jibrili alikuwa amemchukia Firauni, Alivyomuona anatamka tamka maneno yanaelekea elekea kumshawishi Allah amkubalie, Jibril alikuwa anachota tope zile za baharini chini, anamshindilia nazo Firauni kinywani asipate kutamka vizuri yale maneno. Hofu yake asije akatamka maneno yaliyonyooka, Allah akamsamehe. Anasema Ibn Abbas, matokeo yake kaambiwa al-ana wa qad asaita qablu, maneno kama haya mazuri unayajua sasa hivi. Al-ana, haya unayajua sasa hivi. Wa qad asaita qablu, ilhali ushaambiwa sana maneno haya umeyakataa, umemwasi Mungu, umegoma kuyakubali maneno haya kabla ya kufikwa na kadhia ya wewe kufa. Wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu waliofanya ufisadi katika ardhi. Ushafanya uharibifu kupita maelezo. Unakuja kujua maneno mazuri sasa hivi kwa sababu ndo unakufa. Al-ana tu'minu, maana yake unaamini sasa hivi kwa kuyaona hayo unayoyaona ndo yamekufosi uamini. Al-ana tu'minu, unaamini sasa hivi. Hina ya ista min alhayati, unaleta maneno ya kuashiria umeamini kwa sababu ushakata tamaa, hurudi tena kwenye uhai. Una hakika unakufa, ndo maana unasema maneno hayo. Waqad asaita Allah qabla nuzuli nakmatihi bika, umeshamwasi Allah kwa muda mrefu mno kabla ya kuteremka nakma yake kwako wewe, kabla hujatiwa mkononi, hata siku moja hujapatapo kufikiri maneno kama haya, seuze kuyatamka, hata kuyafikiri hujayafikiri. Wa kunta minal ghalin fi dalali, na wewe umekuwa kwa muda mrefu ni katika waliopindukia mipaka katika upotovu. Walidhlali, wewe mwenyewe ni mpotovu, umepotea na unasimamia kampeni ya kuwapoteza watu wengine. Unawaambia wasimuamini Allah, wakuamini wewe ndo Mungu mkuu. Si ndo wewe uliokuwa unasema maneno ya ovyo? Wasaddi an dini llahi, na dini ya Allah inatangazwa na mtume wake, wewe unaiwekea kikwazo, pingamizi, watu wasiiamini dini. Unakuja kutamka maneno hayo sasa hivi tena, wakati umeisha. Sasa cha msingi kitakachofanyika kwako Firaun, falyauma nunajjika bibadanika, leo tutakiokoa kiwiliwili chako. Kiwiliwili chako hatukipotezi kama vitakavyopotea viwiliwili vya watu wako. Wamepotea watu baharini, wala hawakuwa jamaa zao na gharama za kufanya mazishi. Aliyezama humo hakuonekanwa tena. Lakini yeye kaambiwa leo wewe tutakisevu kiwiliwili chako. Falyauma nunajjika bibadanika, falyauma, leo, nukhrijuka min albahri, mwili wako tutautoa humu baharini. Falyauma nukhrijuka min albahri bijismika, leo tutakutoa humu baharini kiwiliwili chako tu, hutokuwa hai, yani ndo unakufa hivyo ujue. Alladhi, tutakiokoa kiwiliwili chako ambacho la ruha fihi, hakina roho. Hapa ndo tunamalizana, muda wako umeisha. Kwa nini tunakiokoa kiwiliwili? Litakuna liman khalfaka aya. Wewe umeweka rekodi mbaya katika hii dunia, na sisi tunataka tuambatishe rekodi hiyo na vielelezo kwamba ushajitangaza wewe ndo Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Sasa kama wewe ni Mungu, watakuja wengine huko wadai kama unavyodai waungu wengine, lakini tunakuweka wewe uwe ni somo kwamba kuna mwaka fulani Mungu mmoja alikufa maji, Mungu lakini hata maji yamemshinda, kuogelea pia kashindwa.
Mungu huyu. Watakaokuja baada yako watapata somo kwamba kuna Mungu mmoja mwaka fulani aliteketea kwa maji. Litakuna ibratun, tunataka wewe uwe ni kitu cha somo, mazingatio, liman ba'daka, kwa watu watakaokuja katika uhai baada yako, minan nasi, miongoni mwa watu. Watu wanaendelea kuzaliwa, ulimwengu utakuwepo, lakini wewe mwisho wako leo. Tutakiokoa kiwiliwili chako ibakie kuwa ni fundisho kwa watu wengine. Wa minal jababirati wal faraina, wewe tutakubakisha uwe ni somo kwa wababe watakaokuja baada yako na mafirauni wengine watakaokuja kushika nafasi baada yako. Firauni ni jina la cheo, sio jina la mtu. Kama vile tunavyokuwa sisi kiongozi wetu mkuu wa nchi tunamwita rais, wengine kiongozi mkuu wa nchi anakuwa ni waziri mkuu, kama India, Israeli hapo mnasikia, na sehemu nyingine. Ujerumani kiongozi mkuu wa nchi anakuwa ni kansela, wenyewe wanamuita kansela. Naona? Kwa hiyo watu wa Misri wa zama hizo, mwenye kushika nafasi ya kwanza ya nchi huitwa Firauni. Kwa hiyo walikuwepo mafaraini wengi. Kwa hiyo tunakuokoa mwili wako, watakuja wababe wengine kama wewe wapate somo kwamba mwenzetu alipita njia hizi hizi, hatimaye akamalizikia hivi. Na watakuja mafirauni wengine na wao wapate cha kuzingatia kwamba Firauni mwenzetu mmoja aliingia mkenge, matokeo yake akapatwa na janga fulani. Hata la yatghau mithla tughyanika, tukikubakisha wewe uwe somo kwao, tunategemea hawatochupa mipaka kama ulivyochupa mipaka wewe, hawatofanya jeuri kama jeuri ulioifanya wewe. Kidogo watapungua makali wakikuona wewe kama mfano. Kwa tunakuokoa tukuweke mfano. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, inna ba'dha bani Israila, hakika ya baadhi ya wana wa Israil, shakau fi mauti Firauna, walikuwa na mashaka juu ya mauti ya Firauni, yani kama hawakuamini vile kuwa Firauni kafa. Mtu kesha jinadi muda mrefu, yeye Mungu anawaambia mpaka wale viongozi aliyowapa dhamana za usimamiaji wa mambo ya jamii kwenye serikali yake, mimi sijui kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Wewe unafikiri watu wa kawaida wanamchukuliaje huyo? Mpaka mwisho imani inakuja, labda ni Mungu kweli. Watu wa kawaida. Sisi tumesema jana msemo wa wababe huko duniani, wanasema we create a lie, watu tunatengeneza uongo, then we repeat it 100 times, halafu uongo huu tunaukariri tu zaidi ya mara 100, then the lie seems to be truth. Halafu ule uongo tunaotangaza sana mioyoni mwa watu unatambulika kuwa ni kweli. Kweli linafanyika jambo linarudiwa, linatangazwa, linatangazwa, wanaosikia yale matangazo mara kwa mara hatimaye huamini linalotangazwa ni kweli. Kwani sasa hivi ukipigwa bega si unashtuka? Halafu unajishika huko. Yaani simply mshazoea. Akitokea mtu humjui kakupiga bega, mkono unashusha chini. Hatari. Uongo, lakini kwa sababu unakaririwa, unarudiwa rudiwa mpaka watu wanaamini. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Hata wana wa Israeli baadhi yao hawakuamini waliposikia kwamba Firauni kafa. Jana tumemuona kwa macho yetu. Ehe, jana, lakini sio leo. Leo kafa. Kuna watu hata ukiambiwa kafa huamini. Ghafla ghafla hiyo. Isha jana, Isha niliswali naye kwenye safu moja, yeye huyu mie huyu. Ehe, lakini leo kafa, tunaenda mazikoni, huamini. Kwa hiyo wana Waisraeli baadhi yao Walikuwa na mashaka kwa taarifa hii ya kuwa Firauni kafa. Fa amara Allahu al-bahra, ndipo Allah akaiamrisha bahari, an yulqihi bijasadihi, au bahari iutoe mwili wake, sawiyan, tena utoke mwili ukiwa salama umekamilika, bila ruhin, lakini uwe ni mwili hauna roho. Maiti ya Firauni itoke nje ya bahari, wakaishuhudie watu. Ibn Abbas anasema liyatahaqqaqu mautahu wa halakahu, ili na wao roho zao ziamini ni kweli kafa, kaangamia kwenye ile operation ya jana, ile operation ya kutufuata sisi waturejeshe, sie tumevuka upande wa pili, wao wameishia hapo hapo wote, na yeye alikuwemo. Mmefahamu eh? Hayo maneno anasema Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, habrul umma, inna ba'da bani Israil, hakika ya baadhi ya wana wa Israil walipopewa taarifa kuwa Firauni kafa, shakau fi mautihi, fi mauti Firauna, walikuwa na mashaka juu ya usahihi wa taarifa ya kifo cha Firauni. Maana wanaanzaanza vipi kuamini kuwa Firauni kafa? Sijekuwa mtego huu tunategwa hapa. Firauni afe. Fa amara Allahu al-bahra, ndipo Allah akaiamrisha ile bahari, an yulqihi bijasadihi sawiyan bila ruhi, bahari ikaamrishwa iutoe mwili wa Firauni juu ukiwa uko sawa kamili, lakini usiwe na roho. Maiti ya Firauni itolewe. Liyatahaqqaqu mautahu wa halakahu, ili wana wa Israeli wahakikishe kafa kweli, kaangamia miongoni mwa walioangamia. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika walio wengi katika watu aya zetu hata wakisomewa au hata wakizisoma wanazipuuza, kama hawaamini amini hivi. Wengi katika watu aya zetu zipo, lakini wanaziignore, hawana habari nazo, hawafahamu chochote, na wanaozifahamu wanazipotezea, wanasema watu wa mjini. Aya zipo, wenye kuziamini wanapata manufaa mengi kwenye hizi aya, lakini kathiru minan nasi, walio wengi katika watu, an ayatina laghafilun, aya zetu zipo, wanasomewa au wanazisoma, wengine wanazifahamu, halafu wanazipotezea, wanazipuuza. Yani kathiru minan nasi muriduna an taammuli ayatina, walio wengi katika watu wanapuuza kuzizingatia hizi aya zetu, hawataki hata kujua maana yake. Kwa hiyo amri inaweza ikatolewa, aliamrishwa akasema amri hiyo hainihusu, akaiacha kama ilivyo. Katazo linaweza kukatazwa, analisoma mtu mwenyewe na anafahamu, lakini anasema hii inawezekana wapi bwana, mbona watu wengi wanafanya, na yeye akafanya. Walio wengi katika watu wanazipuuza aya za Allah. La yatafakkaruna fiha, hawatafakari chochote katika maana na madhumuni ya hizo aya. Wala ya'tabiruna biha, wala hawazingatii chochote katika wanavyoambiwa. Anasoma au anasomewa, halafu habari inabaki kama ilivyo kwenye karatasi, na mtu anafanya mambo yake kimtindo wake mwenyewe kwa raha zake. Kutokana na muda na leo tuweke hapo, inatosha hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israeli bahari. Walipita kwa mguu, kama kutoka Mkokotoni unaenda Tumbatu kwa mguu mfano. Lakini walikopita wao pale padogo, pale padogo. Walivukishwa bahari kwa miguu.
Faatba'ahum Firaun wa junuduhu, Firauni na majeshi yake wakawafuata kwenye njia zao zile za ajabu ajabu, hawaogopi, wakawafuata. Tena wamewafuata sio kwa kheri, baghyan wa adwa, kwa lengo la kuwadhulumu kama walivyozoea kuwadhulumu, lengo la kuwafanyia uadui kama walivyojiweka ni maadui wa watu hawa. Waliwafuata kwa uadui. Hata idha adrakahu algharaqu, mpaka Firauni alipozidiwa na maji, alipozidiwa na mkwamo wa kuzama maji, qala, alisema Firauni, amantu, nimeamini sasa, annahu la ilaha illa alladhi, kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye amanat bihi banu Israil, waliyemwamini wana wa Israeli. Namwamini na mimi sasa mola yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika waliojisalimisha kwa mola huyo. Na mimi nishakubali kuwa Muislamu sasa hivi, ili asalimike na kifo. Na pengine angelisalimika pale, jeuri yake ingekwenda kupimiwa mbali. Akaambiwa, alana, unaamini sasa hivi kwenye hali hiyo? We na imani wapi na wapi? Waqad asaita qablu, na ilhali umeshaasi muda mrefu kabla ya kufikwa na hali hii, kabla hujatiwa mkononi, hujapatapo kufikiri wewe maneno haya. Wa kunta minal mufsidin, na kwa muda wote uliolinganiwa, miaka mingi hivyo, muda wote uliolinganiwa wewe ulikuwa ni katika waharibifu, ushafanya ufisadi sana. Unakuja kujua maneno hayo kwa sababu ya hali ulionayo sasa hivi, unajua ushazidiwa. Falyauma, kitakachotendeka kwako leo, nunajika bibadanika, tutauokoa mwili wako tu, roho tunachukua wenyewe, mwili utabaki, tutaudisplay. Litakuna liman khalfaka aya, ili ubakie kuwa ni fundisho kwa watakaokuja baada yako. Watakaokuja baada yako katika wababe, watawala, wapate cha kujifunza. Wa inna kathiran minan nasi, na hii ndo dasturi, hakika walio wengi katika watu, an ayatina la ghafilun, aya zetu wanaghafilika nazo, wanazipuuza, hata wakizielewa hawazithamini. Wengi katika watu aya zetu wanazipuuza. Tuishie hapo leo inshallah. Tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na swali
Haya.
kwa basi mwenzetu anauliza kwamba amegaiwa pesa, hiyo pesa aliopewa, amemkabidhi pesa kwamba pesa hii mimi nakupa, lakini nimecheza kamari. Sasa pesa anayo, lakini anafikiria cha kufanya katika hilo ni kipi, bado hajapata jawabu. Labda unamsaidiaje?
Haya. Mimi kwa mujibu wa ufahamu wangu, pesa hainajisiki. Pesa huwa haiwi mbaya, currency. Kwa hiyo kama akakupa pesa alafu akakwambia hii nilicheza kamari, faida nilopata ndo hii, wewe chukua tu hiyo pesa, nenda katumie bwana. Maswali alipataje ataulizwa yeye, sio wewe. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo wewe huwezi kutiwa hatiani kwa kosa alilolifanya mwingine. Kama alikushauri mwende kwenye mchezo ukamshauri tufanye, umeshirikiana naye kwenye maasi. Lakini kaja tu mwenyewe kakutunukia, hizi pesa zitakusaidia, lakini nilizichuma kwa hivi na hivi na hivi, it's none of your business.
Chukua, tumia. Wallahu a'lam.
Na mwingine hapa anasema, shekhe, naomba unifafanulie mtoto wa nje ya ndoa akitaka kuolewa inafaa babu yake kupokea mahari?
Sijafahamu huo uwalii.
Mtoto wa nje ya ndoa zimekuja posa, inafaa babu yake kupokea mahari?
Ndio. Babu yake. Babu yake mzaa mama au mzaa baba?
Bila shaka ufafanua ni upi?
Kisheria mahari huwa ni ya mtoto anayeolewa. Uwalii ndo unaenda kwenye nasabu. Na mtoto huyu ambaye hana baba kanuni, hana walii wa nasabu. Lakini kwa sababu ni binadamu, hahukumiwi kwa makosa walioyafanya wazazi wake. Anapaswa aolewe. Lakini kuna kanuni ya usul fiqh inasema, man lam yakul lahu waliyun khasun fawaliyuhu sultan. Binti ambaye hana walii mahsusi wa kwenye familia, walii wake anakuwa ni kiongozi wa umma wa Waislamu. Kwa hiyo kwa mfano pale alipokuwa yupo mwenyewe Mtume, yeye ndo walii naamu. Umenifahamu? Kaondoka, jamii ya waumini lazima yeye na kiongozi, wamemchagua Abubakar, yule ndo walii naamu. Kwenye mazingira ya nchi zetu za sasa hatuendeshani Kiislamu, lakini kila mji wako Waislamu na pengine wako well organized. Yule kiongozi wa jamii ya Kiislamu ndo atakuwa wali. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Finland, hakuna Waislamu, lakini ukafanikiwa, kibinti cha kizungu kikakupenda, kikasema nataka unioe, niko tayari kusilimu, kisilimishe. Halafu unaenda kwa kiongozi wa dini wa kule, unamuelezea habari, anatengeneza ndoa. Yeye ndo anakuwa walii wa huyo binti. Wallahu aalam. Mahari yake anapewa mwenyewe. Habari ya nani anasimamia, hili ni jambo la kawaida tu, formality tu katika mitaa. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.